Mrembo kutoka Bongo Nana Dolls ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram akionekana yuko ndani ya ndinga mpya, ndinga aina ya Range Rover Velar ambayo ni moja kati ya ndinga za kifahari sana, kwamba this time around in town ukiwa nayo basi lazima utambe kwa namna moja au nyingine. Nana Dolls ameshare video hiyo hapo ya ndinga ambayo inagharimu dola za Kimarekani takriban dola 50,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 150 za Kitanzania. Ikumbuke kwamba Nana Dolls miezi michache iliyopita alishare pia moja kati ya nyumba ambazo amezijenga yeye mwenyewe. Alidai kwamba ni kazi ya mikono yake au juhudi zake binafsi ambazo zilimfanya afanye kile kitu ambacho alikifanya. Nana de Casa ni mjengo ambao Nana Dolls aliuzindua miezi kadhaa iliyopita. So this time around pia ameshare video akionyesha gari aina ya Range Rover Velar ambao ameiandika Nana Dolls One. So maswali yamekuwa mengi sana mtaani kwamba Nana Dolls pesa anazitoa wapi, kwamba Nana Dolls pengine anafanya kazi sawa, lakini wanashtuka na mafanikio au maendeleo ambayo anaonyesha Nana Dolls kupitia mitandao yake ya kijamii, kwamba mpaka kupata uwezo wa kupata ndinga ya milioni 150 za Kitanzania, kwamba si jambo rahisi, kwani wapo wengi sana ambao kitambo sana VETA walikuwepo town na wanapambana hustles za hapa na pale, lakini kwa mafanikio ambayo wanayapata Nana Dolls ukijaribu kulinganisha ni kwamba hayakai kwenye level moja. So wengi wamekuwa wakiuliza kwamba pesa Nana Dolls unazitoa wapi, lakini pia baadhi ya wengine wamekuwa wakimpongeza kupitia kile ambacho anakifanya Nana Dolls. Ikumbuke kwamba Nana Dolls pia alipata umaarufu muda mrefu sana uliopita. Ikumbuke kwamba alifanya kazi na baadhi ya wasanii kama tunavyoweza kukumbuka kwamba Nana Dolls alishawahi kufanya kazi na Alikiba, alishawahi kuwa video queen kwenye ngoma ambayo ilienda sana, ngoma ya Utu ambayo ilimpeleka viral sana Nana Dolls na ngoma ambayo ilimpandisha viwango kwa namna moja au nyingine. By the way, hii ni siku ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2025, Jumanne adhimu kabisa, ambapo Nana Dolls ameshare posti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni mafanikio makubwa sana kwa mtoto wa kike kama Nana Dolls. So sisi kama sisi pia tunampatia hongera kwa kile ambacho anakipata Nana Dolls, kwani ana inspire vijana wengi sana, anashawishi vijana wengi sana kwenda kwenye nguvu zaidi ya mafanikio katika namna moja au nyingine, maybe kwa career alionayo, lakini pia kwa mafanikio ya moja na mbili, pengine kupitia biashara, kupitia sanaa, muziki na vitu vingine kama hivyo, kwamba ana inspire vijana wengi sana ambao wako mtaani na wanaomfuatilia sana, pengine kwa namna moja au nyingine. Hii ni Mega Media Tanzania ndani ya Let's Talk, na mimi ni Balama Tizi, Balama Tanzania. Have a nice day.